Mimi nimekaa na Fid Q siku moja nyumbani, amekuja kwangu usiku.
Ehe.
Tumekaa kwenye gari ya Fid Q tunasikiliza ngoma zake.
Ah, yeah.
Sikumbuki ni nini tulijadili, lakini nakumbuka palitokea sababu tukamjadili CHIDI BENZ.
All right.
Fid akanambia, JR, mimi ni MC, si unaniheshimu mimi ni MC mkali.
Ndio.
Lakini mimi namheshimu CHIDI BENZ kwa sababu CHIDI BENZ ana uwezo mkubwa sana wa kumaintain energy kwenye stage. Kiasi kwamba CHIDI BENZ akiwa anafanya show yake sasa hivi unashindwa kutofautisha na alichokifanya wakati ana njaa.
Imagine. Si ndio sasa?
Yaani siku zote namuona kama Chidi anaanza kwamba oh, kwani Chidi anataka ende wapi leo? Mbona kama anatafuta tobo? Ushaelewa? Mzee wangu hongera, hiyo inatokana na nini hiyo energy?
Ah, nguvu tu Mwenyezi Mungu amenijalia ninayo, na sifanyi mazoezi sijui wala ni kwamba niende bichi sijui nikazunguke au vipi. Basi tu niko hivyo, ni mziki kwangu ni kitu kina spirit.
All right, all
Yeah.
Yes, so kitu kingine is a spirit.
right.
Kwa hiyo nikishaingia stage na kwa mtu tofauti. Shout out pia kwa Farid Kubanda, Fed Q,
Yeah.
Oh yeah.
Fid Q, yeah.
Mwanza, Mwanza.
Wakati tunaingia hapa tukasema tupate performance fulani hivi heavy kutokea kwako ya bure kabisa, kwa sababu mashabiki zako walikumiss na tulipoambia unakuja wakasema wafanyie kile ambacho umekifanya sasa hivi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ya kwanza kuicheza, si ndio?
Niko naweza nikaimba hata nyimbo 10 hapo.
Sema time.
Wala sio time, basi tu nimeona ngoja tuingie.
Ya kwanza kuiperform live hapa ni Dar es Salaam Stand Up, si ndio?
Dar es Salaam inaitwa Ngoma Itambae, lakini watu Dar es Salaam stand up.
Ila wengi wanaita hivyo. Oh, okay.
Yeah.
Niliwahi kumsikia Alikiba sehemu, Chidi anasema kwamba kama akipata nafasi ama akipewa ruksa ya kufanya remix hii ya Ngoma Itambae Dar es Salaam Stand Up angefanya. Ungemruhusu?
Alikiba kwanza, hata nikiperform kama Alikiba yupo, Ali yupo, anapanda.
Okay.
Anapanda, lazima apande. Ali ni mdogo wangu ambaye tuna mapenzi yetu ambayo tunayajua, yani ana respect na mimi nam respect na hatujawahi kupishana. Alafu unajua Ali nimefanya naye nyimbo karibia sijui ngapi, 5 si 7.
Mbali na hizi chache ambazo mimi nazifahamu.
Yeye hizi ana Far Away,
Far away.
Yeah.
Yeah.
ana ile nyingine nafikiri tulifanya na Queen Darleen.
Yeah.
Yeah, na mimi na nyingine nimefanya mimi na yeye na Stara.
Oh yeah.
Aha.
Alafu nafikiri mimi na hasira za nini? Hasira za nini?
Yeah, yeah.
Yeah.
Ali yupo eh.
Ali mtu smart, very smart guy.
All right.
Yeah.
So kumbe kwa story hii ina maana akitaka kufanya remix ya Ngoma Itambae fresh
Ali haulizi bwana, mimi sijawahi kuona lakini haulizi. Yaani yeye afanye tu. Sio afanye tu, tunafanya.
amfanye wote.
Tunafanya na mimi nitakuwemo. Ali hiyo haulizi, Ali very humble.
Very nice.
Safi.
Mimi nafurahishwa na brotherhood ambayo naiona kwa watu wa Ilala na Kariakoo. Yaani ukimwona yani ni watu ambao hamwachani, hakuna mtu ambaye anamwacha mwenzake kwenye hali
Tuko hivyo. Duli, kuna Duli, Baisa,
Duli, Baisa ndo usiseme, yani Ali mwenyewe na watu wengine.
yes, Ali, that's fine.
Hiyo inatokana na nini? Kwa sababu ndani ya Dar es Salaam haionekani maeneo mengine wakiwa na click kama nyinyi.
Family, unajua family kwa sababu tunajijua tumetoka wapi, tulikuwa vipi, tulikuwa tunashinda wapi, tuna utaratibu gani, tunavaa vipi.
Yeah.
Sidhani kama ushawahi kumuona Ali ana macheni kibao, ushawahi kumuona Ali Kiba na mapete na manini na manini.
Sijawahi. Sijamuona.
Sasa tuko hivyo. Baisa hatuko hivyo, unajua.
Hamna.
Kwa hiyo tuko, ndo tuko sisi yani tunaona anyway.
Kwa hiyo Kilala Ilala kuna namna mna swag, hamna ule ushamba wa micheni mikubwa ule.
Yeah. Micheni mikubwa sio shamba. Sio shamba, pesa zile baba watu wamenunua,
Ndio.
Sawa.
si unajua baba, lakini sisi tuko hivyo unajua.
Sawa.
Yani hivyo. Hata mimi sikuwa navaa cheni zamani, lakini kubwa sana, afu yani cheni kweli.
Zilikuwa kama ni culture, nilikuwa naona sana.
Nilikuwa navaa cheni mbili kubwa sana ya cheni, nilikuwa navaa meno pia.
Yeah.
Nimevaa meno zamani, nimetoboa pua zamani. Kwa hiyo yani vitu hivyo yani tuko yani sisi tuko hivyo simple.
Yeah.
Alright. Tumezungumzia mambo ya kudecorate muonekano wa msanii hapo, cheni kubwa na nini.
Yeah.
Umeniambia ulikuwa unaweka mpaka meno, ukatoboa pua. Kipindi natoboa pua nilikuwepo na nilikuwa nafuatilia muziki.
Zamani.
Nakumbuka Nay alimchana like mchizi kama kakosea.
Zamani. Hakunichana nei anchane mimi.
Ile ilikuwa ni nini ile?
Hakunichana, no, nei alizungumza kwenye wimbo Yeye na Diamond nafikiri wakasema sijui nini umetoboa poa, sijui kitu gani kitu gani, yeah.
Michelle nenda kutoboa pua.
Lakini baada nafikiri 4 days kabla wanipigia simu.
Ah, okay.
Bana tumefanya, lakini bana hii tumefanya tu, lakini kitu ambacho kitokea nao kila mtu katoboa pua.
All right. You said that?
Nao kila mtu katoboa pua. Lakini ilikuwa long time. Kwa hiyo watu
I like the fact that kumbe walimpigia simu kumwambia bro, okay.
kuna watu yeah.
Na ukatoa go ahead.
Sio anchane mimi ne anchane vipi? Mimi ne anchana vipi?
Na ingetokea asinge kupigia simu, ina maana unge
Ingekuwaje?
No, baada no, ne sina matatizo na hiyo mitego.
bounce back.
Sina matatizo naye kabisa. Unajua watu sijui walikuwa kuna kipindi sio walikuwa wanaonaje. Kwa hivyo watu walipishanisha maneno, ujinga tu ulitokea. Lakini mimi nimetoka Lia tayari yuko busy na Diamond. Diamond anaanza kusafiri aenda Ulaya mawapi mawapi. Kwa hiyo tayari lazima asafiri na Diamond. Si unaelewa? Huku anataka kukaa na CHIDI BENZ, huku jamaa anadai asafiri.
True.
Una balance vipi?
Ndio.
Kwa hiyo ikashindikana. Watu ujinga sina fadhali umeniuliza. Huo ni ujinga sana. Watu walisema eti mimi nirudia madawa kwa sababu sijui ni ujinga gani. No, tayari alikuwa busy na Diamond.
Kwa hiyo haikuhusiana kwamba Tale alimtupa Chidi na nini.
Alikuwa hawezi kubalance yeye, yani huku ni Dina Chidi, huku ni Dina Diamond. Akaona Diamond. Hey, you know what I mean?
Chidi wale tabia Diamond.
Yeah. Hey, Diamond anasafiri, tayari anataka kusafiri aende Ulaya. Alikuwa hajawahi kwenda Ulaya.
Kwa hiyo kaona akachagua kwenda Ulaya.
Kabidi awe yuko busy. Kwa hiyo hana neno Tale. Unajua hii kitu watu wanashindwa kuelewa kila siku, watu wanaongea vitu vingi. Ni kwamba lazima ukubali ukweli ambao upo kwa muda huo.
All right.
Yeah, ukiona ndio mimi wanasema ukiona unapata ugali nyama, ugali mchicha unakula, shukuru. Usione, usimwangalie fulani ana milioni nyingi, ana dili nyingi, haisaidii kwa sababu kuna siku, kuna kipindi ambacho wewe ulikuwa unapata dili nyingi, milioni nyingi, na yule fulani alikuwa shule.
Kweli.
Mimi wakati napata milioni nyingi, hawa nani wanaopata sasa hivi walikuwa kwa shuleni.
Ni kweli.
Anyway, wengine hawajasoma, yani walikuwa mtaani.
Na unazungumzia rika lao, ilikuwa ni rika la watu kuwa shule.
Yeah, kwa hiyo sasa usiweke eti kwa nini nani anapata hela nyingi, kwa nini, kwa nini? Time inaenda, ni time ambayo ulikuwa unapata, kuna wasanii wengine walikuwa wapati. Tena kuacha hao ambao walikuwa shule wapi mitaani nini, kuna wale ambao walikuwa wasanii nao pia uko nao.
Yeah.
Yeah, si mimi nipo na wasanii wapo, kwani mimi wakati naimba nilikuwa niko peke yangu?
Walikuwa
Ah, walikuwepo
Si
wengi sana.
wengine.
wasanii walikuwepo?
Wengi.
Si na nani na nani na nani wako wenzangu hapo. Yeah. Kwa hiyo walikuwa wapati na wanakuangalia da Chidi da da. Kwa hiyo kuna kila da zinakuwa nyingi. Kila mtu alikuwa anafikiria vile anavyofikiria. Kwa hiyo ni time tu, sina neno na Tale kabisa.
Wakati Tale karudi sasa kutokea Ulaya, alikokuwa ameenda na Diamond Platnumz, nini kiliendelea?
Why Tale sana hapa? Sitaki Tale. Why? Nani why Tale? Why?
Ah, sasa ndo tunazungumzia zile stories za kwenye magazeti.
No. Tale sina neno naye, sitaki iende iwe tof kwa sababu unajua ni kiongozi.
Okay. Yeah, sure.
Naogopa kuongelea viongozi.
Safi, it's good for the game.
Yani, yeah, ni viongozi naogopa kuongelea. Kuna namna inatakiwa usimuongelee kiongozi kama akiwa kiongozi, unafahamu, uweke heshima fulani pale, tumwame kidogo.
Kweli.
Nini kilipelekea wewe kuto kupenda vile ambavyo ukiwa kwenye show zako basi watu unafahamu, hii kitu nishokiona pia kwa MJ Michael Jackson, rest in peace, akiwa na perform basi mashabiki zake huku ile furaha mpaka wanazimia.
Yeah.
Chidi pia shai kupita kwenye hiyo prime time, yani ana perform afu mashabiki zake wanakuwa mpaka wanazimia.
Sana.
Nilikusikia sehemu ulisema ulikuwa upendezwi na kile kitu. Kwa nini?
Kwa sababu mtu unajua mtu kuzimia manake ni yule mtu si tusemeje, praise, si niseme, yani anakushika wewe, yani wewe anakutukuza wewe.
Kakutukuza.
Ukaweka juu sana.
Sasa hatutakiwi kutukuzwa sisi, anatakiwa kutukuzwa Mwenyezi Mungu. Ingawa kuna watu wengine sasa hivi wanaona jamaa chizi ni hamna Mwenyezi Mungu tena, tutukuzwe sisi, watu watacheza wanachora, lakini tunatakiwa Mwenyezi Mungu peke yake ndio anatakiwa mtu aliyeazimia afanye nini. Sasa mimi nilikuwa nanichanganya kwa mimi, sijui wenzangu, lakini kwa mimi nilikuwa nanichanganya ile watu kuna zimia na mafu sio zamani.
Yeah.
Nimekuja kundua mpaka leo, sababu nafanya show kila siku, naona matukio mengine, naona yale yale mpaka leo.
Watu wanazimia.
Sasa ukiwa kwenye ibada inakuwaje? Ndio una swali hapo Bwana Rashidi. Alafu unakumbuka matukio kama hayo, si inakuwa ni mara tatu yake sasa?
Ukishaweka tu bwana maana hii ukishafunga unaendelea ufikiri tena yale matukio. Huwezi kuwa una swali alafu unafikiria yale matukio. Maana sasa uswali.
Yeah.
Yeah.
Umeelewa? Ila ukisha yani bwana bismillahirrahmanirrahim tayari wewe Unaswali.
Ushamaliza kuswali. Yeah.
Ufikirie yale matukio, ufikirie si mshikaji, sijui ufikirie wife, yani pale sasa unafikiria swali.
Wewe na Mungu wako.
Ndio sisi tuko hivyo. Kuswali yetu sisi ukishafika, ukishaanza umeanza. Ndio maana hata kusimama ni mara nyingi yani inatakiwa kusiwe kuna mtu ana nguo ina maneno nyuma.
Yeah.
Sijui umeelewa, unaweza ipo kibinadamu na macho tumeumbiwa, ukafunga swala afu ukasoma pale yule jamaa alipoandikwa.
Yeah. Yeah.
Lakini kama pia uko kwenye swala sawa sawa, huwezi kusoma, lakini iko kibinadamu kuangalia ile East Africa, ushatoka tena, lakini unarudi.
All right.
Kwa hiyo hiyo swali ni swali, sifikiri mambo ya muziki.
Kuna namna ilikuwa nakukata like unamuona mtu kazimia, unairisha mpaka kuperform ama ulikuwa na
No, baada ya kushuka ndo naambiwa bwana, da kuna ambulance hapa iko imepaki hapa, da ameingia watu 11 hapa.
Du.
Ambia afu baadaye watu kwamba msio mnamwambia huyo. Na nilikuwa nikishuka naambiwa hapa kuna watu fadhaa.
Ah.
Na nilikuwa naona sometimes, sinaona. Sio yani ni kitu nafanya vitu vingi, nishaimba watu kwa wanavua nguo Dodoma.
Yeah?
Yeah, nafikiri Lamar alikuwepo, watu walikuwepo wengi, wasanii, Nandy alikuwepo. Nandy nakumbuka alinipatia kiasi maskini kiasi kadhaa, kaka mshika hii, mvua inanyesha, naimba watu wanavua nguo wanatupa stage. For real, for real.
Watoto wa kike.
For real, for real. Siwezi kukaa hapa niongee na najua kitu ambacho kinaongea kinaangaliwa na watu alafu niongee ujinga.
Yeah.
Mimi nimeimba watu wanavua nguo wanatupa. So kike tu wa kiume tunavua mafulana, shati wanatupa. Yeah, hiyo nimefanya. Nimeshafanya. Mvua inanyesha nimeimba peke yangu.
Yeah.
Sababu niliimba then ikabidi nishuke. Nafikiri nikaenda kwenye tent ya Nandy kujificha pale, nikakuta Babu Tale ananiambia bwana tuko nakuja stage.
Yeah.
Umeona?
Okay.
Baadaye ikabidi ananiambia bwana watu wanakuita tena wewe.
Ndio.
Nikarudi tena stage Dodoma.
Ndio.
Yeah, I remember that. Vitu hivyo navifanya fanya mara nyingi mara nyingi.
Nandy alikupa hela ya kukutunza ama ilikuwa ni ya nini?
Naam?
Nandy.
Nandy alinipatia kiasi, yeye anakumbuka, sikumbuki vizuri, lakini alinipatia tu kakangu. Nandy, you know, she's cool. Yeah, Nandy, she's very cool.
Hana baya.
Ah, she's very cool, humble. Nandy anapigana vibaya sana. Sana. Yeah.
Mshawahi kufikiria kufanya ngoma?
Nafikiria naita hamna neno, mpiganaji mmoja sana, nampenda sana, nampenda sana Nandy sana.
Kitu gani hasa unakipenda kutokea kwake?
Mfupa. Nandy mfupa ule.
So mwepesi.
Kazi wanayo. Ah, mfupa ule. Ule mfupa utahangaika.